La, la, la.
Baho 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 baho.
Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabinti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo. Majanga visanga kila siku anajirudia, vituko vimbwanga kila siku anajirudia. Oh, oh, ah, oh, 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 yeah, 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 yeah. Whoa, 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 oh, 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 yeah, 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 yeah.
Usiwe Mariedo.
Hatima yangu iko wapi? Maana siishi kulia.
Hakikisha unafanya vizuri kwenye masomo. Nadhani maisha yetu tunayoona tunayoishi.
Ndio.
Babako siku hizi kachanganyikiwa na dunia, haeleweki, yani hajitambui, sijui nini anafanya. Mimi namuona mtu tu anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Jitahidi mwanangu kwenye kusoma.
Sawa mama, nimekuelewa.
Wanawake wa sasa hivi wameelimika tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunanyanyasika wanawake hawa wapewe elimu ya kutosha, sijui nini. Najitahidi kadri ya uwezo wangu mwanangu, sijaangalia kuwa kwa sababu mwanamke aka. Najitahidi kadri ya uwezo, nitafanya chochote kinachowezekana ili mradi mwanangu usome. Usipokaza buti kwenye elimu mwanangu, ujue utambulia zile. Soma na kutegemea.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Nadhani unafahamu kuwa sijazaa mtoto mwingine zaidi ya wewe. Wewe ndio msaada wangu mimi. Kusoma kwako nikafanya nini niokoke. Naomba usome mwanangu. Soma kwa bidii zote. Tutakaa hapa nyumbani tunalima. Lakini ukisoma kwa bidii, Mwenyezi Mungu atakubariki pia. Sawa?
Ndio mama. Mimi nimekuelewa mamangu na nakuhakikishia nitasoma kwa bidii.
Hela hii. Umeiona hii? Siku hizi 5. Kuanzia leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kila siku shilingi 100 hizi 2 tu. Sasa nenda huko shule kaitumie iishi. Shika.
Mama, lakini nataka nilipia na tusheni.
Moja,
Thamani yangu iko wapi?
mimi sioni.
Nina
Macho yangu yameshapoteza nuru.
manyanyaso ninayoyapitia, kuna muda natamani
Naomba nisaidie nifike nyumbani. Nahitaji kwenda kumwona mamangu. Tafadhali naomba nisaidie.
haya matatizo kila siku mimi, haya siku gani nitafurahi na mimi? Haya manyanyaso mimi, haya haya
Nilikwambia wiki nzima. Kuanzia leo Jumatatu mpaka Ijumaa. Wewe nenda kaitumie huko utahaha.
Haya.
Shauri zako. Babako mwenyewe unamjua.
Mama, baba.
Nini?
Saidia mimi.
oh la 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 la.
Baho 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 baho.
Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki.
Hivi baba Suema, hii tabia yako ya kuondoka usiku kurudi asubuhi utaiacha lini?
Unamfundisha nini Siwema lakini? Manake Siwema kila siku anafanya kazi ya kuniuliza maswali. Kwani mama, baba anakwenda wapi usiku? Mimi nakosa jibu la kumjibu mtoto. Mbona haipendezi mume wangu? Kumbuka kuwa mimi ni mke wako. Hupaswi kuyafanya hayo unayoyafanya. Tambua kuwa tuna mtoto wa kike pia ambaye unakopita wewe ndiko anakotakiwa yeye kuelekea. Sasa ukiwa unayafanya wewe mambo ya ajabu kama hivi, mtoto akayaona, unadhani unamfundisha nini? Mume wangu, kumbuka kuwa nakupenda sana. Nakupenda kupita unavyodhania. Au labda kuna kosa fulani ambalo nakufanyia mume wangu ambalo mimi mwenyewe siwezi kujua. Niambie nijue. Inawezekana kuna kosa nakukosea. Niambie nikuombe msamaha mume wangu. Hupaswi kunifanyia hivyo unavyonifanyia. Unaninyanyasa. Unitendee haki mume wangu. Mimi ni mke wako. Ulikuja kunioa mwenyewe. Na ulipokuja nyumbani kwetu ulinikuta na rangi yangu hii hii mweusi. Lakini uliipenda, ukakubali kutoa mahari kwa wazazi wangu, ukanioa. Leo hii umekuwa mtu wa kuninyanyapaa, wa kuninyanyasa, unaniacha ndani na lala peke yangu. Mume wangu, unaenda wapi? Kwa nini unafanya hivyo? Eh? Kwa nini unanitendea hivyo mume wangu? Najisikia vibaya sana. Najisikia huzuni mume wangu. Haipendezi. Hebu jirekebishe kidogo mume wangu, tabia hiyo mimi siipendi. Kwa nini unataka kunisababishia mimi nifikie wakati hata nimkosee Mungu, niongee vibaya? Eh?
Hilo gubu lako hilo ndilo linanifanya mimi hii nyumba nikimbie.
Nini?
Mimi bala ulikuwa unataka kulianzisha pale, mimi sitaki unajua.
Sasa hivi nini?
Wewe unajua hicho serikali mchezo nini? Eh?
Ah, we muoga, ungeniacha tu, ungeacha niruke naye, we muoga.
Mie muoga. Mimi kweli muoga kwa sababu usifanye uweze kufanya ujinga kama ule.
We muoga. Ndio sasa mambo gani unafanya sasa?
Eh? Unatakiwa utulize jaziba hata kama una hasira.
Sio hivyo mimi umeletea unyonge kabisa, ungeniacha niruke naye tuasumbue hata kidogo.
Eh? Mara hii tena unasema unyonge.
Nyumba yangu kubwa namna hii, nashindwa kustarehe. Nyumba kubwa pana, inabidi nikae ndani starehe, lakini sababu yako wewe nashindwa kustarehe hapa. Wewe unaniuliza saizi unatoka wapi? Mtoto sijui hata akuoni. Mimi mtoto ananihusu nini? Lakini yule mtoto wa kike, mtoto wa kike na mama yake. Ingekuwa mtoto wa kiume mimi ningehangaika kwa sababu ni mwanamume mwenzangu. Yule mwanamke mimi nashughulika naye wa nini?
Mimi nashukuru, mimi si mjinga leo kukufanyia pale wema kukunyasura wewe na ilo panga lako, sasa hivi unaona mimi mpema mjinga. Nashukuru ishara.
Mimi nimebaini wewe kumbe ni muoga, ni miayushi.
Bora niwe mwoga. Kwa sababu bora niwe mwoga niepushe kunguru mwoga ndo anaepusha mabaya. Afanyaje?
Huku kwa watu Bangamala wewe, acha mambo kwa Kipemba, acha mambo ya Kipemba, kaza.
Mie nashukuru. Nashukuru. Yatosha. Ushanielewa? Yatosha.
Potea.
Mara hii.
Potea.
Mara hii.
Potea.
Nakuuliza tena mara hii.
Potea.
Mimi wewe. Nakuuliza mimi wewe. Eh?
Rangi yako sijui umenichukua mimi ni
Unachoniambia kina ukweli au unatania?
Nishawahi kudanganya hata siku moja.
Mali yetu amerudi.
Ndio hivyo.
Sasa unatumia nguvu nyingi bila mafanikio, watu huko wanaharibu mambo.
Alafu wewe ninachokwambia mpuuzi wewe, ukae wiki nzima hujaniletea umbea hata wote, basi nitakunyonga kwa mikono yangu mwenyewe. Hii nimekupa trailer tu. Puuzi mkubwa wewe. Nataka uwe kama Zuberi. Mbona yeye ananiletea taarifa? Wewe unatokomea unashinda toka uniletee taarifa yote hapa. Una umbea wewe.
Oh, ah, oh, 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 yeah, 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 yeah. Oh, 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 yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh,